Pigieni makofi anapokuja kuhutubia kanisa.
God is good all the time. Mheshimiwa wetu wa leo, mgeni mheshimiwa Deputy President Daktari Ruto, kanisa, Bishop, watu wa Kikopey, Muriega, Muriega rigi, Muriaseo, very good. I want to say it in very, I mean, very briefly, na niseme hivi. Pale Kiambu tumesema ni UDA. Kwa nini? Huyu kiongozi anaitwa Daktari Ruto. Wajua ni mrefu, amesimama vizuri, ako imara, anaongea vizuri. Lakini hiyo sio ile inafanya sisi tumpende. Hapana. Ukiangalia wale wapinzani wetu, hata kama ameishiwa na nguvu, ukiangalia sio mwili tu, hata hapa kuna shida kidogo kidogo, kwa sababu wakati mtu ameanza kutuambia maneno ya 6000 atatuletea kwa nyumba, hiyo ni ile ilikuwa inaitwa ujamaa. Unakumbuka ujamaa? Ile socialism. Hapa nchi jirani walichukua hiyo ujamaa, miaka 50 imepita, na wakawa wale maskini wafukara wa kuisha. Vile tunataka sisi, tunataka bottom up. Tunataka hivi in a group tunaletewa milioni 1 tukiwa 10, 100,000, 100, 100. Tunaendeleza biashara yetu. Tukirudisha vizuri tunapewa 200, tukirudisha vizuri tunapewa 500, lakini pesa inaenda kwa biashara, sio kwako. Ukikaa chini ukifanya hivi ukilalia mattress. Hapana, tunataka watu wapewe pesa wakiwa kazini. Na nikwambie hivi, na huyu daktari ako hapa na amesema sio kukupatia pesa tu. Hiyo wheelbarrow mna pesa mnatengeneza hapa, ile viti, zile jiko mnatengeneza hapa, hazitoki China. Hapana, atakupatia pesa na akupatie soko. Hiyo jiko, ushaona Mchinese anapika na jiko kweli? Ushaona Mchinese anapika na jiko? Na kwa nini jiko inatoka China inakuja hapa? Hapana, hiyo jiko ni nyinyi mtakuwa mnatengeneza. Ukipewa pesa ya bottom up na unapewa soko ya jiko, watu wanapata pesa, unaweka kwa mfuko. Hiyo tunaita business legit. Hiyo sio ya kemikali, ile ni legit. Kwa hivyo ukiweka pesa kwa mfuko, naye huyu alikuwa anatengeneza kama bao. By the way, kwa nini tunanunua wardrobe kule China? Bao imetoka hapa Kenya, imeenda China, imetengenezwa wardrobe, inarudi hapa, unapigwa mara 10. Katulia roge. Niki, what is going on? Nini inaendelea? Hii bao ni yetu na wardrobe ni yetu. Wacha itengenezwe na jua kali ni yetu. Wacha tutengeneze hapa. Chief Hasla amesema hii maneno yote. Anasema, by the way, look no further. If you have no reason to join UDA, this is the government. It is unique, it is creative, you will love it. Give us 3 years. By the way, tupatie 3 years. Hii jeshi unaona hapa, give us 3 years. Then we are going to show you how a government is run. Kiambu tumeamua. Kikopey mumeamua? Mumeamua? Nani ako na Ruto? Nani ako na daktari? Eh? Maneno ya waganga tuachane, saa hii ni daktari. Asanteni na mbarikiwe.
Asante.